Mambo mtumishi wa Mungu, uko vipi?
Salama. Niko salama.
Leo tuko na swali nataka kuuliza, mbona ndoa mingi ziko na shida ya kutofanikiwa?
Uliza. Ndoa za saa hii, hii generation ambayo inajiita Generation Z.
Yes. Gen Z.
Yeah. Kuna kitu moja hawajaelewa. Mtu akioa mnakuwa mwili moja.
Yes.
Na wakati mnakuwa mwili moja, mnakuwa na authority ya kulaani yule mwingine hata huyu mwingine. Wakati unaolewa, unastahili kujua kwamba ulimi una nguvu, una baraka na una laana.
Ndiyo.
Kitu ingine ukiolewa, unastahili kujua kwamba unaweza bariki mume wako ama ulaani mke wako.
Ndiyo.
Na ndio tuweze kusettle those issues, ndio tuweze kupata baraka katika ndoa zetu. Wale ambao wameoa na ambao unasema kwa nini hawaendelei, hivi ndio walifanya. Wakalaani wake wao, wakawaambia ni useless. Mwingine akalaani mume wake, akamwambia ni useless, without knowing uko na nguvu ya kulaani mwenzako. Mkafunga anga yenyu na laana. Mwingine ukamwambia hata huwezi fanikiwa, mwingine ukamwambia hata sijui ni kuoa wa nini, we ni useless.
Yes.
Leo hii hamuendelei. Na mukujua kwamba mlifunga anga yenyu bila kuelewa ya kwamba nyinyi wenyewe ndio wachawi wa maisha yenyu. Na ndio muweze kufaulu hii generation ambayo tuko nayo, unastahili ku make sure ubariki mwenzako, na kama ulimlaani, omba Mungu akusamehe na ubariki mume wako na ubariki mke wako.
Ndiyo.
Mtakuta kizazi chenyu kikiwa cha baraka na maisha yenu yatabadilika yakuwe baraka. Have a nice day and God bless you for watching.
Asante sana.